Watu wangu, watu wangu. Hey, oh my goodness. Dem wa Facebook, congratulations, congratulations and congratulations. We, watu wangu, umepata hizi habari. Right now najua kila mtu ako nazo. Eh? Umbea mushene, 'cause nyinyi nao mnapenda mushene. Mshajua that Dem wa Facebook ana expect twins. Hey. Sasa sijui majina tutawaita nani. Na niliona wengine wanacheza cheza pale na majokes. Fans na jokes wanaambia Dem wa Facebook mmoja amuite Oga, mwingine amuite Obinna. Jamani watu wangu. Tutafutieni msichana wetu majina mzuri, majina smart, majina cute. We. So guys, watu wangu, welcome, subscribe, like, comment and share this video. Ifikie watu wengi, kila mtu apate hizi habari 'cause we, this is unbelievable. Hmm? Jana ilikuwa gender reveal ya Dem wa Facebook. And guys, si mmoja, ni wawili. Imagine. Na nakumbuka Dem wa Facebook, there was a time, sijui aliendanga kwa nani. Nani huyo alikuwa ana expect ma twins? Sijui ni Wambo Ashley ama alikuwa nani. And then she was like, hata mimi Mungu nibariki, vile mnapata ma twins, nionyesheni hizo mastairo, hata mimi nizifanye nipate. Kumbe whatever you tamka na mdomo wako inaweza happen. So ndio maana tunaambiangwa before useme kitu be very careful, because unaweza sema kitu na hiyo kitu happen. So yeye alitamka kama jokes, yeye alitamka kimchezo mchezo, hakuwa anajua that one day atajipata in that nini situation ati ako na matwins. Baraka ni double double. Na si tulianza kusema hivyo, baraka ni double double. Huyu msichana ametoka mbali. Huyu msichana, remember zile enzi kwenye alianza na Obinna, kila mtu akimtupatupa kama takataka, watu wakimwambia vile hapaswi kufanya kazi na Obinna hata kidogo, atamtumia Obinna, kazi yake ni kutumia wanawake, hmm? Lakini with all that, hata walipomdiscourage hakupinduka, hakuchukulia Obinna vile alikuwa watu wameanza kumpaint kama mtu mbaya, kama sijui, eh? Walikuwa wanamweka ni kama, eh? Alimchukulia kama mentor wake, na hivyo ndo akamfikisha place amefika wa leo. Dem wa Facebook ameng'ang'ana, ameng'ang'ana huyu msichana, si kwa matusi, si kwa nini. Alikuwa anapokea matusi daily, sijui vile sura ngumu, sijui vile amekonda, lakini tunasemanga ile wakati utawahi kaa mahali na hakuna mtu anaongea vibaya kukuhusu, hey, hakuna kitu unafanya ya maana. Ile wakati utakaa mbali na kila mtu anakusifu, kutoka kwa mzee mpaka kwa mtoto mdogo, kila mtu, hakuna hata mmoja hivi anakwambia vile haufanyi vizuri. You are doing nothing, my friend, na itabidi sasa umebadilisha mchezo zako. Huyu msichana akakuja akashikana na Obinna, kukakuwa na vizuizi vizuizi, na wakang'ang'ana, wakafungua show ikajipa, eh? Show ikajipa, show ikakuwa yani ma views, eh? Hao watu walikuwa tu wakuje tu wafunguanie njia, kila mtu huyu asaidie huyu, asaidike juu ya huyu na huyu asaidike juu ya huyu, na ika happen hivyo. Lakini hiyo show haikuenda vile kila mtu alikuwa ana expect. Hiyo show ilikuja ikaharibiwa na ma haters, watu na ambao hawakuwa wanataka watu wa succeed, watu ambao waliona hao watu vile walishikana, sisi wenyewe tuko ni kama wanakula sana kutuliko, so watu wakaharibu. But even after kuharibu, bado watu wetu walizidi kushine. And I remember that time, kama wewe unaweza kumbuka vizuri, hiyo ndio ile time Dem wa Facebook ali receive a lot of negativity, trolls, sijui body shaming and all that. Because after hiyo show imesimama, kila mtu alimwekelea mawe. We ndo sijui ulifanyia nini Obinna, unamuonyesha madharau, amekusaidia without even kujua what happened nyuma ya tent, nini ilifanyika. Watu mara wakapindukia Obinna, ulikuwa unataka akupatie kasui kasusu akakataa. Ulikuwa unataka sijui akupee nini? Watu wangu, akaekelewa mawe, akaekelewa mawe.
Watu wakiona ni kama watu walikosana, kumbe hawakuwa wamekosana, hao wawili walikuwa sawa. Obinna akaenda akasurprise mrembo wetu na gari, jamani, ile gari ikaleta vita. Vita. Gari ikaleta vita mpaka ma ex wakaanza kuattack Dem wa Facebook bwana. Ndio ujue walikuwa nadhani huyu msichana amekuja ametake over, huyu msichana ametuchukulia mzee. Hata wengine wenye walikuwa wanatamani Obinna wakaona ni kama Dem wa Facebook amewafungia nafasi. Kumbe hakuna kitu ilikuwa inaendelea katikati yao watu wawili. Kitu ilikuwa katikati yao na kwa akili zao ni business. Kutafuta do, kutafuta pesa. Ganji. Hakuna kitu ingine ilikuwa kwa akili zao. Mambo na hizo mnasema oh, ametuzuia, mpaka watu wanaenda kwa DM. Mpaka wanaenda kwa DM ya Dem wa Facebook anamwambia akome, awachane na Obinna, hizi mpenda ana mafro. Msichana amesafa. Amesafa huyu msichana, na kama si like kukuwa na ile tunaitanga aje? Yaani kama si ile tu kuignore hizi vitu, sijui angekuwa asha give up kitambo, ama kama hakuwa anajua, angekuwa anajua ile kitu anatafuta, msichana angefika mahali amefika. Obinna amemfanyia everything. Obinna amemuonyesha yani kuwork na hizi makampuni. There was a time even alikuwa anambagainia na naambia huyo mtu kama si hiyo do wachaneni na yeye. Kwa sababu alikuwa anajua Obinna, anajua hizi streets. Anajua mtu hapa nje anaweza akakugonga, anaweza akakutumia tu hivyo. Uende ummarketie kitu na hata kulipa. But alimuonyesha tactics, alimuonyesha vile unapaswa kufanya. And we thank God. We thank Obinna for that. We thank Obinna for that. Even after watu kumuaccuse that kuna vile kuko yena huyo mrembo, hakudinda, hakurudi na nyuma, haku give up ati amwambie we watu wananitusi juu yako, mimi sitaki story zako, hapana. Alizidi. Alizidi na akazidi pia kuleta watu. Like mimi naweza sema Obinna ameshape future ya huyu msichana. Na kama si kwa Obinna, hao ni wale tunaitanga like Obinna alitumia kama bridge ya kuvukisha huyu mrembo na amemfikisha, akamfikisha ile place yenye anajua hata akimwachia hapo atasink, akimwachia hapo ataanguka chini. Unajua watu walikuwa nadhani Obinna is everything kwa huyu mrembo. Hawakuwa wanajua Obinna already alikuwa asha train huyo Dem wa Facebook. Walikuwa wanajua hiyo time yenye waliwachana na Dem wa Facebook, hiyo time ya show kusimama, hiyo that was our end, like a downfall ilikuwa ianze hapo. Kumbe they were wrong, they were wrong. Unaambianga chenye unaombea jirani yako ama rafiki yako kinakuja kwako. Kama unamwombea maubaya, hizo maubaya zinageuzwa zinakuja kwako. That's why usiombee mtu mabaya. Ukitamka kitu kutoka kwa mdomo wako, tamka kitu positive. Tamka kitu ya baraka kwa maisha ya mtu. Right now Dem wa Facebook alishapata mtu. Muliona vile watu walishtuka after kusikia amereveal ball, cause kila mtu hakuwa na believe. Hakuna mtu alikuwa na believe, by the way. Hakuna mtu alikuwa na expect. Na kumbe si mmoja, ni wawili. Hii ni sherehe. Sherehe. Sasa hatujui watoto tutawaita nani. Wale wa Oga sijui na Obinna bwana, hapana. Na kukiwa ni kaboi na kadem sasa tutakaita aje? Hebu tafuteni jina tamu, jina cute, beautiful, eh? We, my friend. Hey, ile support imekuja after Dem wa Facebook amepata ball ni extreme. Extreme. Hata yeye haamini. And that's how God works. Sai ule mtu Dem wa Facebook ako na yeye ni mtu ako na pesa. Saa ile kitu mzuri ni eti ama pia mbaya kwa watu wengine, cause unajua watu ombea wanatakanga kujua kila kitu. Dem wa Facebook aje reveal the love of her life ama baba wale watoto. Watu ni kuguess, mara Obinna, mara nani. Hakuna mtu anajua. Hata yeye anatuambianga mtu wake ako outside country, of which hatujui. Huwa anatuprank ama ni aje. But that's good. Si lazima ati tukue Kila kitu ya life yako ukuwe tu na revealia watu, 'cause out here wachawi wamejaa kwa hizi mtandao na kuangalia hivi kila kitu yako inasambaratika. But tukimalizia this video, what I can say to dem wa Facebook, keep doing what you do, keep working hard and congratulations once again. Mungu azidi kukubless. Tulisema mambo ni double double, mambo ni double double. Wenye alikuongelelea maubaya wanaweza ona sasa hizo maubad ziligeuka zikakuwa baraka. Yeah, so what do you think, guys? Na mdrop majina pale kwa comment section, 'cause Dem wa Facebook alisema tumsaidie kutafuta jina, so make sure ukimaliza hii video unaenda kwa comment una drop majina zako mbili pale. So let's meet, guys, bye.